Turejee katika taarifa za siasa ambapo naibu rais William Ruto amepuuza takwimu za kura ya maoni kwa yuko nyuma ya mpinzani wake mkuu Raila Odinga kwa umaarufu, huku mchuano wa Ikulu unapokaribia. Kulingana na Ruto, takwimu za hivi punde zinalenga kuwahadaa wapiga kura na kuchora taswira mbadala na kuwataka wafuasi wake kutozitilia maanani, kama anavyotuarifu Francis Gachuri.
Baada ya pilkapilka zake kusaka kura kaunti za Wajir na Garissa, hii leo naibu rais William Ruto alitua kaunti ya Mandera kunadi sera zake huku mchuano wa Ikulu unapojongea.
Mandera, mko tayari? Hebu nione wala anasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari.
Huku takwimu za shirika la Infotrack zikibaini Ruto amebanwa katika kura ya maoni na mpinzani wake mkuu, kinara wa Azimio Raila Odinga, katika kinyang'anyiro cha kumrithi Rais Uhuru Kenyatta. Naibu rais alikuwa na mtazamo tofauti.
Sasa kwa sababu wamekwama, system imekwama, deep state imekwama, manifesto yao imekwama, wameenda kumanufacture ati opinion poll, ati ya kusema ya kwamba sijui wataendelea namna gani. Wameenda wakasema sijui NSIS, wameenda wakasema opinion poll. Mimi nataka niwaambie watu wa Mandera na watu wa Kenya, hawa watu tumewashinda na njia zote.
Ni wagombea wanne waliofuzu kwa kipute cha Ikulu mwezi Agosti: Ruto, Odinga, Profesa George Wajackoyah wa chama cha Roots na David Mwaure Waihiga anayepeperusha bendera ya Agano. Mchuano huo hata hivyo umebainika kuwa wafarasi wawili, huku Ruto akidai Odinga anapigwa jeki na taasisi za serikali.
Tumewashinda na mpango, tumewashinda na sera, hawana chochote. Tutawashinda asubuhi na mapema tarehe 9 mwezi wa 8.
Mimi naomba watu wa Elwak, tafadhali msipoteze kura yenu. Kura yenu ijenge madarasa. Mchague ule kiongozi anajenga madarasa. Mimi nilikwambia viongozi wamekuacha, lakini wananchi wa Elwak na Mandera wako na wewe.
Kaunti tatu za kaskazini mashariki, Garissa, Mandera na Wajir, zina takriban wapiga kura 617,000 kulingana na sajili ya tume ya uchaguzi nchini IEBC. Katika juhudi za kuinda kipande cha kapu la kura hizo, Ruto ameahidi kushughulikia masuala nyeti yanayoathiri eneo hili iwapo ataingia Ikulu.
Hakuna uraia mara mbili Kenya. Vile wale Wakenya wengine wanapatiwa ID na kitambulisho pamoja na passport, lazima watu wa Mandera na Wasomali wapatiwe kitambulisho na ID kama Wakenya wengine.
Tangu wasalamiane, census namba zetu zote zimekuja chini. Tangu wasalamiane, makamu wa rais, boda ya Somalia na sisi imefungwa, bei ya bidhaa imeenda juu, sasa watu wetu hapa wanaumia.
Lipo pia swala la vijana wanaojipata taabani kwa kushukiwa kushiriki masuala ya ugaidi.
Kama kuna mhalifu lazima apelekwe kotini, lakini mambo ya extrajudicial killing, ati mtu anapotea, watoto wanapotea, wazee wanapotea, hiyo mambo tutakomesha.
Msafara wa Ruto ukielekea kaunti za Marsabit na Isiolo zilizo na wapiga kura 251,000 huku zikisalia siku 61 mbivu na mbichi kubainika debeni. Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.